الحمد لله الذي لم يشهد أحدا حين فطر السماوات ولم يتخذ معينا حين برأ النسمات. الحمد لله الذي لم يشارك في الألوهية ولم يظاهر في الوحدانية. سبحانه كلت الألسن عن غاية صفته والعقول عن كنه معرفته. سبحانه لا نرجو إلا فضله ولا نعتمد إلا قوله ولا نمسك إلا بحبله. فله الحمد حمدا متواليا، حمدا متواترا، حمدا متسقا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وعلى أصحابه وعلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين والتابعين إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: الموت تحفة المؤمن. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo ni siku ya mwezi 20 Ramadhan. Kesho tukijaliwa tunaingia mwezi 21. Tumanamaliza kumi la pili kwa siku tukufu ya Ijumaa, siku ambayo Mtume amesema alaikum bikathrati salati fi yaumi aljumaa fa inna salatakum ma'rudatan alayya, ni juu yenu kukithirisha kuniswalia sana siku ya Ijumaa, kwani siku ya Ijumaa swala zenu zinaletwa kaburini kwangu na mimi ninaziona na ninakuombeeni dua. Ijumaa ya leo ni Ijumaa kubwa kabisa katika tarehe ya Uislamu. Leo usiku kuamkia kesho insha Allah ndiyo siku aliyetuaga na akaondoka na akafariki imamu wanne, khalifa wanne, al-Imam Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajahu. Alipatwa na mtihani katika mji wa Najaf katika nchi ya Iraq kwa kupigwa dharba ndani ya msikiti na kuumia usiku wa jana kuamkia leo, na leo kuamkia kesho mwezi 21 alfajiri atafariki. Man huwa Sayyiduna Ali bin Abi Talib? Nani huyu Sayyidina Ali bin Abi Talib tunayomwambia karrama Allahu wajahu, ameutukuza Mwenyezi Mungu uso wake, hajawahi kuliabudia sanamu wala kuliangukia. Ni sahaba pekee ambaye hajawahi kwenda kulikabili sanamu. Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiyo yule aliyemweleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, mimi ndiyo mji wa elimu na Sayyidina Ali ndiyo mlango wa kupita ufike katika ilmu na takwa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Ali bin Abi Talib huyu ndiye baba wa mabwana wawili wa peponi, hafidu Rasulillah. Mtume aliposema Al-Hasan wal-Husain sayyida shababi ahli aljanna, Hasan na Hussein ndiyo mabwana wa mabwana wa peponi. Sisi tukitaka kuwaona mabwana peponi wenye sura nzuri, wenye maneno mazuri, wenye mazungumzo mazuri, tunakwenda kwa Sayyidina Al-Hasan, ikisha tunakwenda kumuona Sayyidina Al-Hussein. Roho zetu na mioyo yetu inafurahi kuwaona wajukuu wa Mtume, ahlu baiti Rasulillah. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man salla alayya wa lam yusalli ahli baiti, mwenye kuniswalia mimi ikisha asiwatakia rehema watu wa nyumba yangu, huyo amenitenga. Mtume amehimiza Watu wa nyumba ya Mtume saa zote waombewe dua na maswahaba zake na waja wema. Sayyidina Ali bin Abi Talib alizaliwa mwaka wa 600 AD. Kama tunavyokumbuka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mwaka 571 na Sayyidina Ali mwaka 600, miaka 30 umri wa baina ya Mtume na wa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali bin Abi Talib jina lake ukamilifu ni Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Abdi Manaf bin Hashim. Yeye na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanakutana kwa babu mmoja Abdul Muttalib, ni abna wa ammi, ni cousin, ni watoto wa maami. Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiyo mtoto pekee aliyechukuliwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akalelewa ndani ya nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiyo sahaba pekee aliyekaa na Mtume umri wake wote muda wa miaka 32. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifariki mwaka 632 na Sayyidina Ali amezaliwa mwaka wa 600, ameishi na Bwana Mtume miaka 32. Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiyo yule Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataka kuhama kutoka Makka kwenda Madina, akamchukua Sayyidina Ali akampa amana zote za watu, akamfahamisha amana ya mtu mmoja baada mmoja. Sayyidina Ali aminu Rasulillah, Sayyidina Ali ndiyo muaminifu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Ali ndiyo aliyewekwa, Mtume alimweka katika kitanda chake, yeye akaondoka. Makafiri kama sio nusra ya Mwenyezi Mungu, panga zote zingemwangukia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Pale Bwana Mtume alipojiwa na Sayyidina Jibril aondoke ndani ya Makka afanye hijra ende Madina, akamlaza Sayyidina Ali juu ya kitanda chake, akajifunika shuka. Walipokuja makafiri wa Makka na panga zao, Mtume alipotoka aliwasomea suratu Yasin, akasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzila al-azizir rahim, litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yubsirun. Ikisha Mtume akasema shahatil, chukua mchanga akausomea, akiusomea suratu Yasin mpaka aya hiyo, akasema shahatil wujuh, zimedhalilika nyuso za makafiri. Shahatil wujuh, zimedhalilika nyoyo za makafiri. Shahatil wujuh wa hanatil wujuh lilhayyil qayyum, na umetukuka uso walekuwa hai mwenye kusimamia mambo yote. Akawatupia ndani ya nyuso zao, wakalala wakakoroma. Bwana Mtume akatoka na Sayyidina Jibril alayhi salam, wakiongozana na Sayyidina Abubakar ila ghari Thauri. Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiye yule aliyemwoa khairu nisa'il alamina fil khairu nisa'il alamina khairu nisa'il fil janna, mbora wa wanawake peponi, Sayyidatina Fatima az-Zahra. Aliozeshwa Sayyidina Ali akiwa na umri wa miaka 17 Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kupeleka posa, Mtume alimuuliza, una kitu gani ewe Ali cha mahari? Sayyidina Ali alikuwa ni maskini, ni fakiri, hana chochote. Akamwambia Bwana Mtume, mimi sina kitu, ile ile diraa, nguo ya kivita ulionigawia wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndo kitu cha thamani lokuwa nacho kwangu. Kwa sababu Mtume anajua nani anamwozesha mwanawe. Tumeambiwa tukija mtu kuoa kwetu tutizame dinihi, tutizame dini yake, tutizame mwenendo wake, tutizame akhlaqi zake. Bwana Mtume ndiyo aliyemlea Sayyidina Ali bin Abi Talib, anamjua kuanzia utosi mpaka kidole cha gumba. Hakutaka awe na kazi wala awe tajiri wala awe na ngamia wala awe na farasi. Akamwambia, kailete diraa yako hapa. Ikaletwa, wakaitwa maswahaba, wakasema inanadiwa diraa ya Sayyidina Ali. Ikapigwa mnada, mmoja katika maswahaba akainunua, ikapatikana pesa ya mahari ya kumwozesha Sayyidina Ali bin Abi Talib Sayyidatuna Fatima az-Zahra. Leo tunatafuta waume waliokuwa matajiri, tunatafuta waume wenye magari, tunatafuta waume wenye mapesa mengi, ndiyo tuwaozeshe watoto wetu. Watoto wetu wanakwenda ndani ya majumba matajiri, wanadhalilishwa, wanadhalilika, wanateswa, kwa sababu hatujatafuta mwanamme ambaye anaijua Qur'an, anaswali swala tano, mwenye akhlaq. Mtume amemwozesha bora wanawake duniani na mtu ambaye hamiliki hata pesa, dinar wala dirham, lakini alimwozesha kwa sababu ya dini na akhlaq. Sayyidina Ali bin Abi Talib baada ya kuozeshwa Bibi Fatima, Mwenyezi Mungu akamruzuku watoto wawili kutoka kwa Bibi Fatima az-Zahra, naye Sayyidina al-Hasan wa Sayyidina al-Hussein. Lakini Sayyidina Ali bin Abi Talib yeye alioa wake sita jumla. Wa kwanza ni Fatima binti Rasulillah, wa pili ni Umama binti Abi al-As, wa tatu ni Fatima binti Huzaim, wa nne ni Asma binti Umais, wa tano ni Khawla binti al-Ahnafiya, wa sita ni Laila bin Mas'ud. Na Sayyidina Ali alipata watoto 14. Wa kwanza ni Sayyidina al-Hasan, wa pili ni Sayyidina al-Hussein, wa tatu Sayyidatuna Zainab, wa nne Sayyidatuna Umm al-Kulthum, wa tano Sayyidina Muhsin, wa sita Sayyidina Muhammad al-Kabir, Muhammad mkubwa, wa saba Sayyidina al-Abbas, wa nane Sayyidatuna Ruqayya, wa tisa Sayyidina Abdullah, wa 10 Sayyidina Jaafar. Sayyidina Jaafar, wa 11 Sayyidina Muhammad al-Awsat, Muhammad wa katikati, wa 12 Sayyidina Uthman, wa 13 Sayyidina Abu Bakar, wa 14 Sayyidina Muhammad al-Asghar. Hao ni watoto 14 wa Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajahu wa radiyallahu anhu. Wengi wanadhani Sayyidina Ali alikuwa na watoto wawili tu, la, alikuwa na watoto 14. Sayyidina Ali bin Abi Talib yeye ni katika watu ambao wameipata hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyotokea mwaka wa 622. Lakini baada ya hijra mwaka wa 624, wakati Sayyidina Ali ni kijana barobaro, ana miaka 24, vikatokea vita vya Badri. Vilitokea mwezi 17 juzi, 18, 19, leo 20. Ikaja zawadi Wa upanga unaoitwa Dhulfiqar. Mtume akauchukua upanga ule akampa zawadi Sayyidina Ali bin Abi Talib. La saifan illa saifu Dhulfiqar, hakuna upanga bora ila upanga wa Sayyidina Ali, saifu Dhulfiqar. Huo ni upanga Bwana Mtume aliutoa akampa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Katika mubaraza, upanga ule ulifanya kazi wa kumtoa roho mmoja katika makafiri wakubwa. Mubaraza na vita vile vya mtu mmoja mmoja vinaanza kabla vita vya kuingia gurupu la watu wengi. Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajahu alipigana vita na mtume vyote, vikiwemo vita vya Badri na vita vya Uhud na vita vya Khandak. Lakini Sayyidina Ali bin Abi Talib alikwenda na Bwana Mtume Muhammadin katika sulhu ya Hudaibia na akambai Mtume, alladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa bima ahada alayhim Allah fasayutihi ajran adhima. Mwenyezi Mungu anatoa bishara ya ujira mkubwa Sayyidina Ali na maswahaba waliompa mkono Mtume. Alladhina, wale ambao, yubayi'unaka, waliokupa mkono wewe, innama, hakika hao, yubayi'una Allah, wamempa mkono Mtume, yadullahi, mkono wa Mwenyezi Mungu, ma aidihim, fawqa aidihim, uko juu ya wao, juu ya mkono yao. Faman nakatha, na aliyekengeuka, fa innama, kwani hakika, ala nafsi, amekengeuka kwa nafsi yake. Waman aufa, na aliyetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, bima ahada Allah, katika yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu, fasayutihi, atapewa ajran adhima, ujira uliokuwa mkubwa. Sayyidina Ali bin Abi Talib na maswahaba wenzake, Sayyidina Bilal, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, hao wote walimpa bai Mtume, na imekuja bishara katika Qur'an, watapewa ujira mkubwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sayyidina Ali bin Abi Talib yeye amekwenda katika fathu Makka na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia amehiji naye katika mwaka wa 632. Wakati wanarudi, walipofika Ghadir Khum, Mtume alisimamisha msafara. Mwaka huu Bwana Mtume ndio atafariki. Mwaka wa 632 Mtume akasimama akatoa hutuba yake, akamchukua Saidina Ali bin Abi Talib akamvilisha kilemba. Kuvaa kilemba ni sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuvaa kilemba ni sunna ya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Alimvalisha kilemba cheusi, ikisha akasema, man kana li maulahu fahadha aliyu maulahu, mwenye kuambaimie ndiyo msimamizi wa mambo yake na kiongozi wake, basi huyu Ali na kuachilieni ndiyo atakuwa kiongozi wenu na msimamizi wa mambo yenu. Man kana li waliyan maulahu fahadha aliyu maulahu. Aliyazungumza maneno haya katika uwanja wa Ghadir Khum wakati anatoka Makka anarudi Madina, ameshahiji Bwana Mtume. Baada ya kutoa bai'a hii kwa Saidina Ali, Mtume hakuishi ila siku 80 akafariki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Saidina Ali bin Abi Talib alishika utawala rasmi wa ukhalifa mwaka wa 656. Alitawala kwa miaka 4 na nusu. Kipindi chake palitokea fitna kubwa kabisa baina ya Muawiya na yeye, vikatokea vita vya Siffin, yakatokea makundi, ndiyo makundi yalianza kugawanyika, yakatokea Uislamu ukaanza kukatika wakati huo mwaka wa 657, mwaka wa 657 pakatokea fitna kubwa katika Uislamu. Pakatokea watu wanaoita Khawarij waliojitenga kundi la Muawiya Kundi la Sayyidina Ali na kundi lilokuwa haliungi mkono upande wote waliitwa Khawarij. Kutokana na fitna hii ilimpelekea mwaka wa 661 kupata maafa makubwa, nayo ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tizameni Waislamu, fitna, alfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ilikuwa mbaya kabisa kuliko kuua. Ilipita fitna kubwa. Waislamu hawakuheshimu mwezi wa Ramadhani, hakuheshimu kumi la pili na kuingia la tatu. Walitoka na panga wakamvizia Saidina Ali bin Abi Talib anaswali huko msikitini, wakampiga dharba ya panga mwezi 19 Ramadhani jana, na leo yupo katika hali ya kujiuguza, na alfajiri ya leo ndiyo atawaga dunia. Wengi katika wanazuoni wamesema Lailatul Qadri inaangukia mwezi 20 kwa 21, yani leo, na dalili zake ni ubaridi na mvua na utulivu, na alhamdulillah East Africa leo tunaiona mvua imenyesha. Tujipinde leo kwa siku ya Lailatul Qadri, kwa sababu wanasema walii wa Mwenyezi Mungu haondoki ila siku iliyokuwa kubwa zaidi na tukufu. Huyu Saidina Ali ndiyo rais wa mawalii. Siku ya Kiyama Mtume atamkabidhi liwaul hamdi, ile bendera ya shukurani, ataingia nao watu peponi. Yeye ndo raisul auliyai, ndiyo raisi. Anna aliyan waliyullahi, hakika Saidina Ali ni kipenzi katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Hatutoingia peponi ila tuongozwe na bendera ya liwaul hamdi ya khalifa wa Imam Sayyidina Ali bin Abi Talib. Amefariki Sayyidina Ali mwezi 21 Ramadhan na kuzikwa Najaf, hapo katika msikiti wake huo wa Najaf, ambao sasa hivi ndio msikiti mzuri kabisa duniani, umepambwa kwa almasi zinazotumia kilo 110. Almasi kilo 110. Hakuna jengo zuri duniani lenye gharama, lenye kufikia gharama yake bilioni 40 dola zaidi ya msikiti wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Hii ni Mwenyezi Mungu kuonesha sharaf ya kipenzi chake, utukufu wa kipenzi chake Sayyidina Ali. Mtu atie nia, amuombe Mwenyezi Mungu apate ziara ya kumzuru wa rais wa mawalii, mbebaji wa bendera Liwaul Hamdi, ahlu Saifu Dhulfikar, Sayyidina Ali katika nchi ya Iraq, katika mji wa Najaf. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatupeleka katika ziara ya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Leo la kufanya kubwa siku hizi 10 na kabla hizi 10, tusimameni usiku tumuombeni Mwenyezi Mungu dua nzuri. Huenda na sisi tukapata bahati ya kufariki ama kuondoka katika masiku matukufu. Mtume anasema almautu tuhfatul mu'min, mauti ndiyo tunda la Muislam. Ikisha Mwenyezi Mungu akasema wala taqulu, wale msiseme, liman yuqtal fi sabilillahi, wenye kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, amwatun, ni maiti, bal ahyaun, bali ni wahai, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, yurzaqun, wanaruzukiwa. Sayyidina Ali amekufa shahidi kwa kudhulumiwa na kuuliwa. Nyuma yake akawa amewacha watoto 14. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia rakaatani fi jawfi llaili khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili katika kiza cha usiku ni bora kuliko dunia na vilivyokuwemo ndani yake. Tujitahidini ndani ya mwezi wa Ramadhani, tusimame akhiru thuluthai llaili, masaa matatu ya mwisho tuwe tunaswali na kusoma Qur'an na kumuomba Mwenyezi Mungu. Qala Allahu Ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istaghfiru Allah ya mu'minun. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala ahli baitihi wa ala ashabihi wa ala ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin والتابعين إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله تعالى وسلامه وعلى آله وأصحابه والتابعين. قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إني لأستغفر الله بيوم من 100 مرة. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuelezea manaqib na tarehe ya khalifa wanne Imamul Mu'minin Amirul Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, atupe madadi yake, atupe futihati zake. Mwenyezi Mungu atujalie tushike mwenendo wake. Mwenyezi Mungu atujalie tupate ilmu yake, ndiyo ilmu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ana madinatul ilmi wa Ali babuha. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wa minal laili, na nyakati za usiku, fatahajjad, jiinue, nafilatan laka, uswali swala za sunna, asa, kwa hakika, an yab'athaka rabbuka, Mola wako atakufufua, maqaman, katika kifufuo, mahamudan, chenye kushukuriwa. Muumini yoyote, Muislamu yoyote atakayejitahidi mwaka mzima kusimama usiku akaswali kama alivyoamrishwa Mtume na Mwenyezi Mungu, basi na yeye atapata bahati ya kufufuliwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kisimamo cha maqama mahmuda. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatupa habari za Mwenyezi Mungu, anasema yanzilu Allahu fi kulli akhiru thuluthai layli, yanzilu Allahu fi kulli akhiri thuluthai layli fi samai dunya wa yunadi ala man yad'uni fa'ad'u lahu, ala man yas'aluni fa'utihi, ala man yastaghfiruni faastaghfiru lahu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakika ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yanzilu, anateremka, fi samai dunya, katika mbingu ya duniani, akhiru thuluthai llaili, katika masaa matatu ya mwisho ya usiku, 8 mpaka 9, 9 mpaka 10, 10 mpaka 11. Wayunadi, Mwenyezi Mungu anaita duniani, ala man yad'uni fa'ad'u lahu, je, yupo Anayenitanii mimi Mwenyezi Mungu nimuitikie wito wake. Ala man yasaluni, yupo ambaye ameinua mikono ananiomba haja zake, anaomba ilmu, anaomba kazi, anaomba mke, anaomba ardhi, anaomba nyumba, anaomba gari, anaomba pesa, nimpe mtu huyo. Ala man yasaluni, yupo mwenye shida ananiomba, fa'utihi, nimpe. Ala man yastaghfiruni faastaghfir lahu, je, yupo anayeniomba msamaha nimsamehe. Fayandhuru fil janna, anatizama katika pepo. La yara, haoni Mwenyezi Mungu, illa al-anbiyai, isipokuwa mitume, wal atqiyai, na wacha Mungu, wasiddiqin, na waliofikia daraja ya ucha Mungu wa siddiqin. Na anatutaka na sisi tuamke usiku tufike daraja ya as-siddiqin. Kuifika daraja ya siddiqin ni kuamka usiku ukaswali angalau rakaa mbili. Swali rakaa mbili sunnat alwudhui, ikishatoa salam sali rakaa mbili sunnata salata alhifdhi, ya kuhifadhiwa na mabalaa. Ikishatoa salam sali rakaa mbili sunnata salata alistighfar, ya kuomba msamaha wa makosa yako. Ala man yastaghfiruni faastaghfiru lahu. Swali rakaa mbili sunnata qada'i alhajat. Ala man yasaluni fa'utihi, rakaa mbili za kuomba haja zako. Swali rakaa mbili za tahajjud. Sali rakaa mbili za shukri. Wa in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Na swali zaka tatu za witri. Katika sunnati istighfar, katika sijda useme, umwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna ghadhabi, hakika hasira zangu, wa hasadi, na husda yangu ya kuwafanyia viumbe wenzangu, wa kibriyai, na kibri changu cha kujiona, wa riyai, na kufanya ibada zangu ili watu wanijue wanione, wasuil amali, na vitendo vyangu vibaya ninavyovificha watu hawavioni, takulu jamia hasanati, madhambi haya yote yanakula mema yangu, kama taakulu naru lhatabi, kama moto unavyokula kuni. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tahir qalbi, utahirishe moyo wangu, minal ghadabi, na ghadhabi, wal hasadi, na husda, wal kibri, na kujiona, wariyai, na ria. Wabadil akhlaqi, na zibadilishe tabia zangu mbaya, ila akhlaqin hasanatin, katika tabia zilizokuwa nzuri, hamidatin, zenye kushukuriwa. Ikisha useme umwambie Mwenyezi Mungu mara 10, ya Ghaffaru, ya Ghaffaru, ya Ghaffaru. Ikisha useme mara 10, ya Halim, ewe mpole, ya Halim, ewe mpole, ya Halim. Usipatwe na ghadhabu ukawapiga wenzako, ukawadhuru wenzako. Hayo ni maradhi makubwa ya moyo yenye kumwangamiza mtu na kuangamiza dunia. Tumuombeni Mwenyezi Mungu ndani ya sijida atuondoshee kibri, atuondoshee ria, atuondoshee hasad. Unamuona mwenzako kapata basikeli mpya, unamuonea choyo. Mtume anasema innal hasada taakulu hasanatin kama taakulu an-naru al-hatabi, hakika ya husda inakula mema kama moto unavyokula kuni. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa cha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tufate mwendo wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe chini ya bendera ya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yauma alhashri, siku ya kufuliwa, na tuingie katika pepo naye ya Jannatul Firdaus. Mtume anamwambia Mama Aisha, Mama Aisha anamwambia, mimi nikikukutwa na usiku wa Lailatul Qadri niombe dua gani? Mtume anamwambia quli Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afu. Mama yetu Mama Aisha, Nana Aisha, watu wa Lamu, Mambrui, Malindi, Mombasa, Mwanamke mtukufu wanamwita nana, Nana Aisha, Nana Khadija, Nana Fatima. Nana Aisha, mama yetu Aisha, anafundishwa na Bwana Mtume dua ya kusoma. Ndio maana ndani ya mwezi wa Ramadhani misikitini unawasikia Waislamu wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Dua hii ina mambo manne matukufu. Kwanza ina jambo la kujadidi iman. Mtume anasema jaddidul imana bila ilaha illa Allah, zifanyeni upya imani zenu kwa kusema la ilaha illa Allah. Ndio tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Ikisha la pili ina istighfar. Mtume anasema inni la astaghfirullah biyaumin min mi'ati marra, mimi humtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa siku mara 100. Ikisha wanaudhu bika minan nar, msha Mtume kasema tujikinge na moto. Ikisha tuombe na pepo, inakuomba msamaha. Mtume anasema Allah fasalu jannatal firdausil a'la, mtakapomuomba Mwenyezi Mungu muombeni pepo iliyokuwa juu. Ndio hii dua ya Ramadhani ina mambo manne, kuna jadidul iman, istighfar na kuingia peponi. Kuisoma kwa pamoja ndiyo jambo zuri ndani ya msikiti, ndiyo jambo la sunna. Maswahaba baada ya swala la asiri walikuwa wakiomba dua kwa sauti kwa pamoja mpaka waliokuwemo nje ya msikiti. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anatupa habari tukisikia adhkar na dua za maswahaba. Leo mtu anawalaumu watu wenye kusoma dua za kila baada ya rakaa mbili ya tarawehe, anawafananisha na Wakristo walokole. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislamu katoa shahada, kenda kati ya udhu, kaingia msikitini, katia nia itikafu, kaswali sala ya fardhi, anaswali sunna. Wewe unakaa unamfananisha Muislamu mwenye kuleta adhkar kwa sauti na mlokole. Inna lillahi. Mtume ametukataza wabisa ismu lfusuq, na jina baya kumwita Muislam baada ya iman, baada ya kuamini ni katika madhambi makubwa. Leo unawaita Waislamu wenye kusoma dua kwa pamoja ni walokole. Utaadab, kuwa na adabu na Waislamu, kuwa na adabu na Uislamu. Ushadidina wako, ujahidina wako usiwatoe katika Uislamu watu wanaosoma dua kwa pamoja msikitini. Mtume anasema yadullahi fauqa aidihim, mkono wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na waliokuwa wengi. Mkileta dua watu wengi, Mwenyezi Mungu anaipokea kwa haraka. Ndani yake huwa huenda kuna mawalii. Allahumma a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad salatan adada ma fi ilmi Allahi, salatan daimatan bidawami mulki Allahi. Allahumma rida an ashabi rasulillahi khalifata rasul amir almu'minina sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa amir almu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amir almu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa amir almu'minina asadu Allah al-ghalib imam al-masharik wal-magharib sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allah wajhahu. Allahumma rida an baqiyati asharati mubashshara bil janna. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir al-yahud al-mu'anidin wa dammir al-yahud al-mu'anidin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi Falastin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi Gaza. Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi Dhiffati al-Gharbiyya. Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi Jerusalem. Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi Sudan.
اللهم انصر الإسلام والمسلمين في صوماليا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في زنجبار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في شرق أفريقيا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كونغو. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا، وإن كان في السماء يا رب فانزله، وإن كان في البحر يا رب فاخرجه، وإن كان في الأرض يا رب فانبته، وإن كان بعيدا يا رب فقربه، وإن كان قليلا يا رب فكثره، وإن كان عسيرا يا رب فيسره. آتيتك من عبادك الصالحين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم لا تدع في وقتنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا جائعا إلا أطعمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.